Jina H Baba likitajwa katika tasnia ya ulimwengu wa burudani nchini Tanzania, kila mmoja anakuwa na tafsiri yake. Wapo watu ambao wakisikia H Baba wanaona mtu aliyechanganyikiwa. Wapo watu wakisikia H Baba wanaona mtu aliyefulia. Wapo wengine wakisikia H Baba wanaona mtu mwenye misimamo yake binafsi, na watu wengine wakisikia H Baba wanaona mnafiki aliyekubuhu, na wengine wakisikia H Baba wakisema snitch wa Konde Gang, huku wengine wakisikia H Baba wakisema chawa wa WCB, mwingine akisikia H Baba anajua ni baba wa familia, H Baba na kadhalika kadhalika kadhalika. Kila mtu anakuwa na tafsiri yake tofauti kulingana na vile alivyomfahamu H Baba. Lakini sisi kwenye ulimwengu wa burudani, likitajwa jina H Baba, picha inayotujia akilini ni kwamba ni msanii mkongwe wa zamani ambaye alifanya vizuri sana Afrika Mashariki na Kati na kutengeneza jina kubwa zaidi, ambapo alikuwa na ID peke yake, alikuwa na utambulisho wa kipekee na moja kati ya watu ambao viuno vyake, utunzi wake na sauti yake ulimfanya Afrika Mashariki imfahamu. Hiyo ndiyo tafsiri ambayo mimi naweza nikakupa kwa H Baba kuhusiana na uchawa na nini sijui kitu gani, hizo zinabaki upande wake na ulimwengu wa sasa ambao ameuchagua yeye kuuishi. Sasa bwana, kumekuwa kimya sana, amekuwa akitaja Harmonize, akitaja Diamond Platnumz, akitaja Harmonize, akitaja Diamond Platnumz, huku atasingizia simu imeingia maji, huku atasingizia akili imerudi salama. Kachonga tuzo ya kumpa Harmonize, huku wengi wakisema ni unafiki kwa sababu alishamsema vibaya kabla, lakini sasa kaamua kuthibitisha rasmi kwamba yeye hayupo Konde Gang na kilichomuondoa Konde Gang amekiweka wazi kwa mara ya kwanza kabisa kwa moja interview aliyofanya na kituo kikubwa kabisa cha habari nchini Tanzania. Nini kazungumza H Baba? Kwa nini kazungumza sasa wakati kuna project ambayo anatarajia kuiachia Jumatatu? Je, anatafuta upepo wa kupita nao? Kaamua kumsema vibaya Harmonize ili ya trend au ni nini kinaendelea? Ungana nami sambamba kwenye hii video fupi kabisa nikikujuza kinagaubaga cha kile ambacho kinaendelea kwa upande wa H Baba. Hujambo, naamini unaendelea vema kabisa. Jambo la msingi, usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu kwa kubonyeza alama iliyoandikwa subscribe, kisha kugusa kengele itakayokujia, lakini pia kushare na ndugu jamaa na rafiki popote pale walipo. Yes, nadhani wengi tunafahamu kabisa kuhusiana na H Baba. H Baba tunafahamu kipindi ambacho alikuwa kimya sana, akaja kuibuka baada ya kuungana na Harmonize. Kipindi Afro East album inaachiwa, H Baba alimpa tuzo ya heshima Harmonize juu ya jukwaa na kusema ni miongoni mwa albamu bora kabisa zilizowahi kutolewa Afrika Mashariki. And of course ilikuwa ni albamu bora kabisa. Afro East ni moja kati ya albamu ambayo Harmonize itabaki kuwa albamu ya kihistoria kwa upande wake. Haimaanishi albamu nyingine aliyoitoa sasa ni mbaya, no, lakini Afro East ina historia yake kwa sababu ni albamu ambayo imeandaliwa muda mfupi baada tu ya kuondoka kwenye record label, kipindi ambacho watu wengi walikuwa wanasema Harmonize anaweza akapotea akadondoka vibaya mno. Sasa bwana, mara baada ya miaka kupita, baadaye ikaonekana H Baba hayupo tena Konde Gang. Kulikuwa na maneno mengi sana ambayo watu wanayasema, kaondoka kwa sababu hakuna hela, kaondoka kwa sababu ananyanyaswa, kaondoka kwa sababu target zake hazijafikiwa, kaondoka kwa sababu ya moja, mbili, tatu na hili na lile. Sasa muda mwingi H Baba alikuwa akithibitisha kwamba yeye hajawahi kuondoka, hajaondoka Konde Gang. Yeye bado yupo na ni mwanafamilia wa Konde Gang. Hivyo basi bado ataendelea kuwepo hapo na kamwe hawezi akaondoka. Lakini pia akaweka wazi kabisa kwamba yeye ni mtu huru, ni msanii huru ambaye haendeshwi na mtu yoyote. Sasa katika moja ya interview aliyofanya na Mbengo TV hivi karibuni, amethibitisha sababu za yeye kuondoka Konde Gang, huku akiweka wazi kabisa kwamba alikuwa anadharaulika. Msikie hapa.
Na wasapoti wao. Wao lini umeona mimi wananipost? Kwa sababu msizungumze tu vitu tukumfuata H Baba. Mimi nataka niwaulize. Hata nilivyokuwa na Harmonize, ni lini aliwahi kunipost mimi?
Mara moja moja.
Hiyo ni Insta story. Ndio nilikuwa napostiwa. Kwa hiyo mimi nilikuwa msanii wa Insta story. Ndio napostiwa. Mbona mimi sikuchukia?
Mbona mimi sikumind? Ulishanikuta mimi front page, kwenye page ya Harmonize mimi akaniweka kakaangu huyu hapa H Baba. Niko mimi peke yangu, sura yangu kaiona? Ushawahi kuona? Mbona kwenye account yangu yeye kajaa? Kwa kuna vitu msipende kuhukumu watu.
Mbengo TV.
Yes, hii ni moja kati ya interview ambayo kaifanya H Baba na Mbengo TV, ambayo amethibitisha kabisa kwamba miongoni mwa vitu ambavyo vimemfanya kuondoka kwa Harmonize ni ule uhalisia kwamba alikuwa akidharaulika, alikuwa hapewi ile heshima ya kama brother. Amesema siku nyingi utaona yeye amempost, amemshare, na ukiangalia kwenye page ya H Baba imejaa picha za Harmonize. Sasa kwa nini Harmonize hajawahi kumpost? Hii kauli imepingwa vikali sana na baadhi ya watu ambao wametoa picha ambazo Harmonize akiwa na H Baba na ameposti, lakini pia akimuappreciate kabisa, akizungumza juu ya uhalisia kwamba ni kaka yake na vitu kama hivyo. Wengine wanasema kabisa kweli ndo maana tunaambiwa wasanii bongo machawa hawafai kwa sababu unafiki ndio kitu kilicho watawala, huku wengine wakithibitisha na kuzungumza mengi zaidi kwamba H Baba kinachomsumbua saizi ni kwamba tayari ameshanunuliwa na WCB, kwa maana ya kwamba kanunuliwa na Wasafi Classic Baby, jambo ambalo yeye analipinga vibaya mno kwamba kama Msukuma hajawahi kununuliwa, na moja kati ya kitu kikubwa zaidi ambacho Wasukuma wanakizingatia basi ni kutonunulika. So hiyo interview aliyoifanya hapo amethibitisha vitu vingi sana, kaweka wazi kwamba hajawahi kunufaika na lolote katika kumsupport Harmonize. Yeye amekaa pale kwa sababu alikuwa anatafutwa, so kama alipewa hifadhi tu, so kwamba hakuwa na nyumba, na watu wanaosema yeye alifulia ni issue ambayo ni ya uongo, kwa sababu pesa ipo na ana uwezo wa kuishi maisha yake. Lakini kuna watu ambao wanasema kaamua kuita medias kwa sababu ana jambo lake ambalo anatarajia kuachia Jumatatu hii, kwamba tunafahamu kaachia EP inaitwa Tobina yenye nyimbo 10 kadhaa, nyimbo 12 ambazo kiuhalisia ni nyimbo nyingi kabisa ambazo mtu anaweza akafanya album kabisa. Anasema kaachia hiyo EP akiita Tobina, ambayo anasema yeye ni EP yake bora kabisa baada ya EP ya 4 First of All ya Diamond Platnumz ambayo imeachiwa mapema mwezi huu wa tatu tarehe 11. Anasema EP yake ndiyo inayofuata kwa ubora. Sasa watu wengine wanajiuliza uchawa una nguvu kiasi gani kiasi kwamba mtu unashindwa kusifia kitu chako, unaenda kusifia kitu cha mtu mwingine ambaye anafanya sawa na kile unachokifanya wewe. Sasa hapo ndipo utakuja kugundua nguvu ya uchawa, nguvu ya kufanya vitu ili fulani aone. Sasa wengine wanakuja kusema kwamba Bwana H Baba saizi si lolote si chochote, anataka kumzungumzia Harmonize ili apate attention. Lakini trust me, tangu ameanza kumzungumzia Harmonize, Harmonize hajawahi kumjibu popote, hajawahi kuzungumzia swala lolote, na wala hajawahi kuzungumza kitu chochote kuhusiana na H Baba. Aliwahi kuulizwa katika mkutano ambao alifanya na waandishi wa habari juu ya H Baba, lakini hakuweka wazi jambo lolote kuhusiana na H Baba. Alisema yeye angetamani katika tamasha lake kuwe na wasanii wote wakubwa ambao kwa namna moja ama nyingine wamemshawishi, wamempa nguvu ya yeye kusimama na kuwa hapo alipo sasa. Hivyo ukimtaja H Baba peke yake unakuwa unabagua watu wengine. So ni kama amejaribu kucontrol hasira zake na hisia zake kwa muda mrefu sana. Ameonyesha ukomavu na busara kubwa sana Harmonize ya kutompa airtime H Baba kama wengi wanavyotarajia, na amethibitisha kwamba kitu ambacho watu hawakijui ni kwamba yeye katika event zote za Wasafi amehudhuria. Alikuwepo kwenye Mahaba Ndindindi, alikuwepo kwenye utambulisho wa Foa. Anasema ila tu hakutaka watu wamuone kwa sababu anaishi vile anavyotaka yeye. Anasema yeye anawahi na chakula chake, anaingia kabla ya wanahabari na watu wengine kuingia.
Anasema kama kuna mtu alimuona akiwa amevaa mask siku ya kutambulisha EP ya 4, basi huyo mtu kama ulibahatika kumuona mtu aliyevaa mask, basi ujue ulimuona H Baba, kwa sababu hakutaka mtu yoyote afahamu namna ambavyo yeye anaishi. Lakini hii moja kati ya swala liloulizwa ni kwamba huoni kama inakuja kutupa tafsiri ya moja kwa moja kwamba unaogopa kamera ili usijulikane upo upande gani? Akasema yeye anaishi maisha yake, hahitaji kuwa upande wowote ule. Kwa mtu atakavyotafsiri hawezi kumzuia, tafsiri ya mtu haiwezi kumzuia, na wala yeye mwenyewe hawezi kuacha msimamo wake. Lakini anachosisitiza ni kwamba Konde Gang ni wanafiki, wanamsapoti kinafiki na hawajawahi kumpa airtime ambayo anastahili. Sasa sijui kama kuna ukweli ndani yake. Acha comment yako hapo ndugu mpenzi mtazamaji, na sisi tutajibu moja kwa moja. Mpaka muda na wakati mwingine tunapokutana hapa hapa Hatua TV with you everywhere.